Aliye mbele ni Agnes Simba, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama na pia ni mdada ambaye amesimama kila mahali Simba ilipo, na yeye mara zote huwa anajitoa na kuwepo hapo hapo ilipo. Hapa ni airport Mwalimu Julius Nyerere, klabu ya Simba wamewasili kutokea nchini Morocco ambapo matokeo hayakuwa upande wao, lakini mchezo uliwapa nafasi ya kutembea kifua mbele. Agnes Simba, Simba ametolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali, lakini mmejitokeza kwa wingi hapa kuja kuwalaki. Hii inatoa ujumbe gani?
Kwanza tumshukuru Mungu, timu yetu imefika salama, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi wote wamefika salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, na pia tunamshukuru Mungu kwa mechi ambayo imechezwa kule Morocco. Ilikuwa ni mechi nzuri. Always Simba tunapokuwa tunafanya mashindano haya tangu tumeanza kwa hii miaka minne mitano, kila hatua inakuwa ina progress yake, tunafanya vitu vikubwa. Timu yetu imefanya vizuri, imecheza vizuri, imecheza na bingwa mtetezi. Ni mechi ambayo wengi hawakutegemea kama Simba ingefanya chochote, lakini tumecheza vizuri nyumbani, tumewafunga, tumeenda kwao, tumewasumbua, tumeenda hadi kwenye matuta na tumetolewa kwenye matuta, na always matuta hayana mwenyewe. Na sisi kama mashabiki lazima kazi yetu kubwa ni kuisupport timu yetu. Hii ni kuonesha kwamba sisi tumeridhishwa na timu, tumeridhishwa na the way walivyocheza, walivyopambana, na tunaamini kwamba haya ni mashindano, na kwenye mashindano lazima kuna mmoja anakuwa anaibuka mshindi. Kwa hiyo wao wameibuka mshindi kwenye hiyo mechi, na sisi tunawapongeza, wamepambana, lakini haikuwa bahati yetu. Na hii ni kuonesha kwamba mashabiki wanatakiwa kuisupport timu yao kila wakati, wakati wote ambako timu inafanya vizuri au inafanya vibaya, sisi mashabiki kazi yetu ni kutoa support, na support imefanyika na kazi imefanyika, na ndo kama hivi ambavyo kila mtu ameona na kila mtu ameshuhudia. Yeah.
Nani ndio wale bwana mkubwa? Anaondoka. Mzee Saluti, unaenda wapi? Tuna shida na wewe. Sasa ambacho klabu ya Simba mlitoka na penalty dhidi ya Orlando Pirates, lakini hakukuwa na vibe ambalo mmekuja nalo safari hii kuja kuipokea Simba kwa mtindo huu. Sasa tofauti ya penalty zile za Orlando na hizi za Wydad ni nini ambacho kimekuwa tofauti kiasi kwamba safari hii mtoko ni ule ule, lakini mje mwapokee kwa nguvu hivi?
Nafikiri utakuwa umesahau kidogo. Tulikuja hivi hivi tena, ilikuwa ni usiku, tumekuja na kigoma chetu na tumekiwasha sana hapa na tulikaa muda mrefu sana kuwasubiria na tuliwapokea kama tulivyofanya hivi mechi na Orlando pia. Japokuwa labda kwa sababu hii ni mechi ni mchana, watu wengi wamekuja na watu wameona, lakini kipindi kile tulikuja tulikuwa tu Kigoma, tulikuwa watu wachache. Kikubwa ni kwamba sisi tunataka tuoneshe utofauti wa ushabiki. Ushabiki unatakiwa kuwa nini? Kama unakumbuka tukawa tunaanza hatua ya makundi, tumefungwa na Horoya, tukaja tukafungwa na Raja. Lakini kuna mashabiki walitoka hapa wakaenda Uganda. Ile ni sio kwamba walienda kwa sababu tu wanaenda, hapana. Ile pia ni kuonesha kwamba wewe kama shabiki unapaswa kuisupport timu yako wakati wowote ule. Timu inapopitia mabaya, timu inapopitia mazuri, shabiki kama shabiki wa kweli anapaswa kuisupport timu yake wakati wowote. Na hicho ndio ticho ambacho tunachokifanya na ambacho tunawaonesha watu waone na wajue kwamba Simba ni timu ya namna gani, mashabiki wa Simba ni mashabiki wa namna gani, na hii tunataka iwe tofauti. Na kama umeona pia hata ukipitia kwenye mitandao au wewe umekutana na mashabiki mbalimbali umewahoji, unaona hakuna shabiki anayelalamika, shabiki anaipongeza timu yake, kwa sababu tunajua tulikotoka, tunajua tulikoanza. Wakati tunaanza hatua ya makundi tulizungumzwa sana tukiambiwa kwamba hatutaweza kufika hata hatua yoyote. Tulivyotoka makundi tumepangiwa Wydad, wakasema kwamba hatuwezi kuwafunga Wydad wala hatuwezi kufanya chochote. Lakini angalia alichokifanya Simba. Sisi tunashiriki Champions League, tunashiriki mashindano ya Champions. Wale wengine wanajisifu leo
Wengine Yanga, si ndio maana yako hiyo?
hao wanajisifu kwamba wataenda hatua ya nusu finali, wana mechi leo. Lakini mimi niwaambie sawa, wataenda nusu finali, lakini kwenye mashindano gani? Wanaenda nusu finali kwenye mashindano yapi? Hayo mashindano ambayo wao wanataka kwenda nusu finali, sisi tulishafika huko nusu finali. Lakini sisi tunajivunia robo finali ambayo wao hawajawahi kucheza. Tumecheza mara tatu ya Champions League ambayo wao hawajawahi kushiriki hata mara moja. Kwa hiyo ujue kwamba sisi kama mashabiki tunajivunia timu yetu, tunajua tulikotoka na tunakoenda, tunaona hatua kwa hatua Simba inasogea. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata misimu mingine inakuja au msimu ujao tutashiriki, tutafanya makubwa. Pia tuna Super League inakuja mwezi wa ngapi? Hizo hizo timu ambazo leo tumewasumbua, sisi tutakuja kukutana nao na sisi tunataka kwenda kupambana. Wakati huo Simba imefanya maboresho kwenye kikosi chake na tumefanya usajili mzuri. Kwa hiyo as shabiki lazima ujivunie timu yako na uisupport timu yako kwa wakati wote.
Wachambuzi baadhi wameanza kusema ni wakati Simba kuanza kuto kujivunia robo finali tena.
Miaka mitano, miaka mitatu mnacheza robo finali mara tatu na mnakuwa comfortable kabisa wa mashabiki kuona mmefanya kitu. Ni kwa sababu hakuna timu nyingine inakwenda hatua hiyo kwa Tanzania. Kwa sababu hii robo finali ya tatu umeniambia hapa, hamuoni sasa ifike wakati mnyoshane vidole kwamba hapa sio sehemu inayostahili Simba kubaki.
Ya, si tunajua kwamba sio sehemu ambayo tunastahili, lakini unaangalia unakutana na timu za namna gani ambazo kwenye hizi hatua ambazo ni za robo finali. Tunakutana na timu ambazo zimetuzidi, lakini tunapambana kwa uwezo wetu, ndio pale ambako tunafikia tunaishia. Lakini kila wakati ambako tunafika hizi robo finali, timu ambazo tunapangwa nazo ni timu kubwa, lakini tunaonesha maendeleo hatua kwa hatua, na hakuna mtu ambaye anatoka chini anaenda kuwa bingwa, anaenda kuwa sijui wapi. Lazima upitie hizi hatua. Lazima unaambiwa hata dhahabu ili iwe dhahabu ipite kwenye moto. Sisi tunachukulia hizi ni changamoto. Tunaangalia timu ambazo tunakutana naye. Simba inafanya nini? Simba iko katika wakati gani? Na sisi tunaamini pia usajili wa mwakani unapokuwa unafanyika msimu unaokuja, ni mwaka huu lakini msimu mpya, tunaamini kwamba maboresho makubwa yatafanyika. Robertinho kocha, mnamuona kocha ambaye anafanya vitu vikubwa, amekuja kwa maendeleo makubwa. Tunaamini akifanya na usajili wake tutavuka hii hatua. Sisi hatutaki kuishia hii robo finali, lakini pale ambapo inabidi tunashindwa kuvuka utasema nini? Lazima ujivunie kile ambacho umekifanya. Sidhani kama Simba inataka kufeli iwe inaishia hii hatua. Na kwa malengo yetu msimu huu Simba ni kufika hatua ya nusu finali, lakini malengo hayajaweza kutimia. Kwa hiyo Simba hatujaridhika na hizi hatua za robo finali. Robo finali tushaizoea, tunaitaka nusu finali. Sasa hii nusu finali tunaipataje? Ni viongozi wetu wajipange na benchi la ufundi peleke mapendekezo ya wachezaji ambao watakuwa watakuja kuongezewa, watakuja kufanya vitu vikubwa na tuweze kuvuka hii hatua robo. Sisi hatujivunii kuwa hii hatua robo, lakini tunajivunia kwa sababu tunacheza hii hatua na tunakutana na timu ambazo ni zipo zina quality kubwa zaidi yetu, lakini tunapambana nazo. Hicho ndio ndicho ambacho tunajivunia, lakini sio kwamba tunajivunia kucheza robo finali. Sisi tunataka tuende hatua ya mbele na hatimaye siku moja Simba awe bingwa wa Afrika.
Mtu akivunja undugu na wewe, urafiki na ujirani na wewe, wewe utachukua hatua gani? Jirani yako akisema hataki tena ujirani na wewe wala hataki udugu na wewe, utafanyaje?
Sifanyi chochote, nitamwacha.
Ali Kamwe Mwembe Yanga amesema kabisa sisi hatuna ujirani na watu wengine. Mmeisikia? Wewe ni mtu wa mtandao, najua umeisikia.
Mimi sikusikia, lakini kwa sababu umeniambia naichukua kutoka kwako. Niseme tu Ali Kamwe sasa hivi amekuwa shabiki. Sijui msemaji, sijui nani, nafikiri hiyo kazi bado. Sasa hivi ameingia kwenye ushabiki. Sasa anaanza kuapply ule ushabiki wake ambao alikuwa anajificha kwenye kichaka cha uchambuzi. Sasa hivi anaanza kujionesha dhahiri yeye ni mtu wa namna gani. Lakini mimi nimkumbushe tu Ali Kamwe, yeye ni mtu wa mpira na alikuwa mchambuzi mzuri sana, watu wengi walimwamini na kwa kazi yake watu wengi walimsifu na walifuata kile ambacho alichokuwa anakizungumza. Lakini mimi ninachofikiria ni kwamba anazidi kula matapishi yake mwenyewe. Sisi tunamwambia hivi, yeye avunje urafiki na Simba au afanye nini vile anavyofanya, lakini inabaki kitu kimoja kwamba yeye anashiriki mashindano ambayo alifeli kwenye haya ambayo sisi tumefikia robo finali. Alifeli huku akakimbilia kule kwenye mashindano ya watu wa chini. Kwa hiyo amekutana na timu ambazo ni nyepesi. Unacheza na timu ambayo ni majimaji ya Nigeria, afu leo unajisifu eti kwamba wewe umefanya kitu kikubwa. Mimi nimwambie kwamba wewe endelea kujisifu, jisifuni pale ambako mnavyojisifunyie, kwa sababu sisi tulishajifikia hizo hatua tukajisifu tayari. Kwa hiyo ni kama marudio tu, yeye avunje urafiki na sisi wenyewe kwanza hatutaki urafiki. Sisi kikubwa hatutaki hata huo ujirani, kwa sababu sisi kikubwa tunachoonesha ni kwamba sisi tunataka nini kwenye mashindano haya, tunashiriki kiasi gani.
Wala ujirani.
Umeona leo hata tunapokea wachezaji hawana furaha, wana huzuni, hakuna mchezaji ambaye amefurahia kuishia hatua hii. Unaona kabisa nyuso zao zinaonesha kwamba hawajaridhika na hawajafurahi, ni kwamba tu basi imetokea hivyo, ni mpira, huwezi, huna cha kufanya. Kwa hiyo sisi pia tunamwambia kwamba haya mashindano tunayoshiriki sisi hayafanani na kwake, na ndio maana hata hatufanani, yani ni vitu, ni mbingu na ardhi. Sisi tuko Champions League, wao wako shirikisho. Kwa hiyo hatuwezi kuwa majirani wala hatuwezi kuwa marafiki. Yani hicho kitu hakiwezekani kabisa. Alichokisema ni kweli, yani ni sawa tu, ni kama alikuwa naye katiki. Basi, yeah.
Wanaenda nusu finali kwa mara ya kwanza, wanatamba wenzenu. Una neno gani wewe?
Yeah.
Unakubali kwamba ndio timu ya kwanza kwenye mashindano ya kisasa ya vilabu barani Afrika?
Simba haijawahi kufika. Simba haijawahi kufika nusu finali. Haijatoa mabingwa. 2003 tulifanya nini? Hiki ni kitu cha kawaida. Ndio maana nakwambia hivi, hata sisi wakati tulikuwa hatujafikia hizi hatua kama wao, tulikuwa tunajisifu na kuzungumza sana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yaani wanachokifanya wao sisi tunaona ni marudio. Kwa hiyo sisi hatutishiki na kile ambacho wanakifanya wao. Sisi kikubwa tunaangalia kwenye klabu yetu tunataka nini? Tunashiriki mashindano gani? Tunacheza na nani? Tumecheza na bingwa wa Afrika. Wao wamecheza na nani? Maji Maji ya Nigeria.
Na leo watakutana kwa Mkapa. Alafu kingine, ndugu zako wale tunamwambia aache uchokora na wizi. Wamewaibia. Wamewapulizia dawa kwenye gari, wamewaibia dola zao kadhaa mule kwenye gari. Waache kuwa wezi. Hivyo haoni hata mfano Simba kitu ilichokifanya jamani. Wajifunze hata kwa Simba, waache kuwaibia wenzao. Huu ni mpira. Mnafanya fujo za nini, vurugu za nini? Kama mnajiamini, kwa nini wapulize dawa? Kwa nini waibe? Ali Kamwe, alafu inawezekana ni Ali Kamwe.
Inawezekana ni Ali Kamwe. Huyu ni Aggy Simba, shabiki wa klabu ya Simba, mwanadada, na sisi tumemalizia hapa. Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.